Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize tumeona kwamba akiwa anawasapoti sana vijana wengi sana hapa Tanzania kutokana na jina lake, tofauti kidogo na Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona kwamba Diamond yeye mpaka upate kolabo na Diamond ujue kwamba wewe una kitu fulani special, hususan kama uko nje ya lebo yake ya WCB. Ni kwamba Diamond anafanya kolabo na watu wachache sana hapa Tanzania, ukilinganisha na watu ambao wameshawahi kufanya nao kolabo huko nje ya Tanzania. Sasa kwa upande wa hapa kibongobongo tu Diamond amefanya kazi na watu wachache mno, yani wanahesabika. Umeona? Wanahesabika kabisa. Tukisema kwamba tuanze kuhesabu watu ambao wako nje ya lebo ya WCB ambao Diamond amefanya nao kazi ni wachache sana. Tofauti na upande wa ni tofauti kidogo na upande wa wasanii wengine kama vile wakina Alikiba. Alikiba amefanya kazi na watu kibao. Umeona? Lakini pia ukiachana na hiyo, pia vile vile hata Harmonize naye pia amefanya kazi na wasanii wengi sana hapa Tanzania. Sawa bwana. Ukiangalia Harmonize, ukiachana na wasanii wakubwa ambao amefanya nao kazi, pia vile vile amefanya kazi na kizazi hiki kipya kabisa, kizazi hiki cha wakina Marioo bwana. Tumeona kwamba Harmonize amefanya na Mabantu, amefanya kazi na Marioo, amefanya kazi na watu wengi sana. Umeona? Sasa this time around ni kwamba ameamua pia na of course akifanya nao kazi ni kama vile anawasupport au anawapush kwa namna moja au nyingine. Sasa hususan kwa hawa ambao wanaonekana wana potential, yani wanao wasanii ambao wanaonekana kwamba wanakuja vizuri katika game. Kwa mfano kama hivi karibuni bwana, ni kwamba Harmonize ameonekana akiwa yuko nyumbani kwake pale studio ya nyumbani kwake, akiwa yuko na msanii ambaye anafahamika kwa jina la Jay Melody. Nadhani utakuwa mnamfahamu, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Jay Melody bwana ni moja kati ya wasanii ambao pia wameingia katika top 10 list ya most streamed artists katika almost katika kila platform, sawa? Yani Jay Melody hayuko katika lebo yoyote ile kubwa, lakini ameingia katika top 10, kila top 10 ya kila platform. Ukizungumzia top 10 ya wasanii ambao wamesikilizwa sana Boomplay, top 10 ya wasanii ambao wamesikilizwa sana Audiomack, top 10 ya wasanii ambao wamesikilizwa sana Spotify, na sehemu nyingine kibao kama vile top 10 ya wasanii ambao pia wamesikilizwa sana iTunes, unamkuta Jay Melody. Umeona? Lakini ukija kwenye upande wa views YouTube pia wasanii, ukizungumzia kwamba top 10 ya wasanii ambao wametazamwa zaidi huko YouTube na wamepata top 10 ya wasanii ambao wamepata views wengi zaidi YouTube, basi moja kwa moja yani obviously Jay Melody ni mmoja wao. Umeona? Kwa hiyo Jay Melody anakuja vizuri. Kusema ule ukweli ni kwamba ni moja kati ya artist ambao wanaonekana wana potential kubwa, na sio kwamba yeye amekuja tu labda na hit song moja kama Mavokali nini, hapana. Yeye bwana ana hit song kadhaa. Umeona, huyu ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba mpaka sasa hivi habahatishi. Umeona? Yaani Jay Melody huwezi ukasema kwamba eti ni one hit wonder, yani kwamba eti amebahatisha tu kaja na song moja hivi Africa Trend, hapana. Ni kwamba huyu jamaa ameshaachia miwa karibuni minne hivi ambayo inafanya vizuri sana huko mtaani, watu huambii kitu kuhusiana na ngoma za Jay Melody. Sawa? Sasa Harmonize ameiona hiyo potential na ameamua afanye naye kazi, na kazi ambayo Jay Melody anafanya na Harmonize ni kwamba Harmonize amevujisha kionjo tu cha kazi hiyo. Kwa hiyo hatujajua kwamba ni kazi ipi, yani hatujajua, hatujapata idea nzuri zaidi kuhusiana na hiyo. Lakini pia vile vile sasa hivi ni kwamba Jay Melody ni hitmaker wa huu wimbo unaitwa Sawa, moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri sana. Sasa watu wanahisi kama vile Harmonize labda anataka apige remix ya wimbo huo wa Sawa, lakini wengine wanahisi kama vile ni kwamba Harmonize na Jay Melody wanakuja na track nyingine kabisa, yani tofauti. Na hapa nataka nikusikilizishe hapa, usikilize kionjo. Ni kionjo cha dakika chache mno. Ni kionjo cha dakika chache mno ambacho Jay Melody hapa Harmonize ameposti akiwa yuko studio na Jay Melody alikuwa anaimba, wana record.
Again. Mm. Again. Mm.
Yeah, so hicho ndo kionjo cha wimbo ambao alikuwa na record Jay Melody. Kwa hiyo kama umekirecognize labda kipo hicho kionjo katika wimbo wa Sawa, basi tutajua, utatua commentia hapo chini kwamba hii inaweza ikawa ni Sawa remix au ni kitu kipya kabisa. Umeona bwana? Haya. Sasa tukirudi kwenye upande wa Harmonize na Jay Melody, wanaonekana kama vile ni watu ambao wameclick, yani wamekuwa yani kama marafiki, wamekuwa karibu yani kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba Jay Melody bwana hapa alikuwa pia ana hangout pia na Harmonize pale nyumbani kwake nini. Ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri sana.
Again.
Mwambieni nampenda.
Sawa. Oh man, ladies love Jay Melody. That's crazy, bro. Ladies love him crazy, man.
Mwambieni nampenda.
Sawa. Oh man, ladies love Jay Melody. That's crazy, bro. Ladies love him crazy, man.
Yeah. So page tofauti tofauti pia zimeripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna page hapa bwana wameandika kwamba Harmonize ameingia studio na Jay Melody, alafu hapa chini wakasema kwamba baada ya Harmonize kuposti clip usiku wa jana wakiwa pamoja na Jay Melody nyumbani kwake, basi Harmonize kupitia Insta story yake alimposti tena Jay Melody akiwa studio wanarekodi. Umeona? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba usiku uliopita Harmonize ameshare clip ikiwaonyesha wako pamoja na Jay Melody nyumbani kwake. Tutegemee chochote kutoka kwa wasanii hawa. Unaona? Okay. Haya, page nyingine hapa amekuja amesema kwamba Jay Melody ametinga nyumbani kwa Harmonize. Alafu hapa chini bwana wakaja wakaelezea pia tena kwa urefu kabisa kwamba huenda tukakutana na ngoma ya pamoja kutoka kwa mastaa hawa wa mziki wa Bongo Flava Harmonize na Jay Melody. Hii ni baada ya wawili hao kuingia studio. Kupitia Insta story ya Harmonize ameshare klipu mbili akiwa na Jay Melody nyumbani kwake, huku klipu nyingine ikimuonyesha Jay Melody akiwa studio kwa Harmonize akiandaa wimbo mpya. Je, upo tayari kukutana na kolabo hii? Umeona bwana, watu bwana pia wamekuja hapa wameweka maoni yao kuhusiana na hili swala. Kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue ya Jay Melody kukutana na Harmonize na kufanya kazi ya pamoja, okay? Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli tunaomba hii collab iwe ni kali. Nadhani hapa watatengeneza pesa nzuri mno. Umeona? Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake amesema kwamba bwana Harmonize ni moto, hii ngoma itakuwa ni kali sana. Bwana, kuna mtu amesema Harmonize baba hakuna kupoa, endelea kuachia mawe. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli huwezi kumkuta Jay Melody na Harmonize alafu akatoa ngoma ambayo ya kawaida. Kwa mtu mwingine amesema kwamba wote hawa jamaa wako talented. Umeona? Wanakuambia kwamba ni hawa wote Harmonize pamoja na Jay Melody wote wana kipaji. Sawa? Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli ameenda kufundishwa kuvuta mizunde huyu dogo. Kwa mtu mwingine hapa anakuambia bwana usishangae mbwembwe zote hizi alafu akatoa Puu remix vikozi kibao. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Konde haachi mtu. Kuna mtu anasema wao waachie tu hiyo ngoma sisi tutaipokea. Kuna mtu anasema seriously Harmonize ana sauti nzuri, mwenye kujua aina za sauti na jinsi zilivyo anajua. Let's see. Umeona? Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.